Nikiangalia hapo naona cheni nyingi sana hizo.
Ya, ya.
Na wewe ni mpenzi wa kuvaa vitu kama hivyo na ni moja ya utambulisho wako.
Sawa sawa.
Ukitokea hivi una cheni za kutosha. Nataka nijue kwanza hizo cheni hizo gharama yake.
Hizi cheni kwanza hizi leo nimepunguza.
Shingapi hizo?
Hizi cheni mimi navaga cheni hizi zote mpaka ambazo nilizo nazo nyumbani huku mikono sina zingine nimeziacha nizipunguza. Zina thamani ya shilingi milioni 78 na nane.
Milioni 78.
Milioni 78 nikivaa zote zile mpaka za nyumbani ambazo leo sijavaa. Nimeenda kusafisha kwa Sonara. Kuna zingine nimewapa wasanii wameenda kuuzia sura. Zimetoka yani nakodishaga zingine.
Wasanii gani?
Bongo Flava mpaka leo mimi ndo zangu mimi, watu wengi mabraza mimi cheni wanachukua kwangu.
Hizo ni OG kabisa hizo. Zenyewe hizo.
Original, si unaona? Mzigo umeona huo?
Mzito wenyewe kabisa huo.
Sasa nikwambie kitu. Hiyo sanaa anachonga wiki mpaka wiki mbili ndio anakabidhi. Hiyo gram hiyo inakuwa na 200 kasoro.
Yeah, mzigo mzito huo.
Hiyo 200 kasoro hiyo. Ili peke yake 200 ile. Nikija hapa, nikija zile ambazo nimeenda kuwapata nyumbani nimewazima nikichanganya nanunua ST 3.
Unazikodisha kabisa kwa wasanii.
Nakodisha kila cheni moja 30,000 nakodisha na kuuza sura, wanaenda kung'olea mademu wengine. Hizi unang'oa watoto warembo.
Wewe umevaa mtaji hapo.
Magari haya. Haya ni magari, watu magari wanatembelea, mimi navaa shingoni na mikononi.
Hauogopi?
Sasa nikata nikabanana kati mimi mwenyewe mwizi. Mimi nishaishi kwenye maisha ya wizi. Hao wenyewe kiniona hivyo wananiangalia mpaka wanacheka. Kwanza wengine unajua kunaona hivi wanashangaa. Nilikuwa nishakufa zamani tu. Mpaka leo niko hai. Wanashangaa jamaa na bahati kweli. Huyu wanasemaga kwa jamaa kwa mwizi yule. Hata kunibia mtu tanzaje. Kwa hiyo mimi mwenyewe hapo unavyoniona hapa, hapo unavyoniona hapa.
Okay.
Mimi nakimbia kama pikipiki. Nakimbia sana. Yaani ndio sifa yangu kubwa. Kwa hiyo mimi kunikimbiza mpaka unishike wewe labda kodi bajaji. Lakini sio kukimbia unipande nyuma, mimi nakuachia vumbi tu. Kama ngiri. Mimi nakimbia, unajua ngiri anapokimbia ndio kama mimi mkia juu, meno nje.
Meno nje. So Mafua amevaa, anasema thamani ya cheni zake ni milioni 78 na nyingine hapa hazipo, amekodisha huko.
Ndio ngiri huo. Sabini. Zingine hazipo hapa. Nimewapa watu wameenda kuuzia sura. Kwenda mda kushuti na hapa.
Ulianza lini kupenda kuvaa cheni?
Tokea niko mdogo mimi ndo zangu. Mimi nimeanza kuvaa cheni kuanzia mwaka 1991. Ninavaa cheni. Unamjua macheni ule wa Magomeni ule?
Yule jamaa vangu pana hivi.
Yule mwenye macheni kwa Magomeni kwa macheni. Yule mimi cheni nilikuwa namuuzia mimi. Zile cheni za dhahabu, tena mimi namuuzia dhahabu na silver. Mimi nilikuwa namuuzia. Yule alikuwa analeta wasanii wakubwa akina Ndanda Kosovo, akaleta General Defao, Wazaili alikuwa analeta yeye macheni yule. Na macheni pale anapokaa yeye lazima nite mimi. Tukae wote, sisi ndio mabaraza mimi. Yaani kitambo hicho wauza sura mimi na macheni.
Okay.
Ana vipi una mzigo gani bana macheni wewe bwana gramu 40 hapa. Dhahabu kamuuliza dhahabu kabisa dhahabu, silver, leo una nini na dhahabu, leo una nini na silver. Mimi zinanunua. Kuna watu unajua mimi wanaita macheni kwa sababu nini unajua? Hii ndio kazi yangu kubwa macheni haya. Mimi mtu yote Dar es Salaam, Sonara yote Tanzania ananijua mimi na namba zangu wanazo. Kwa kama nabisha nenda kwa Sonara yote mwombe nipe namba ya jamaa mwenye macheni. Anakupa muda huo wote wale. Kuna watu wanaita macheni yao pale wamekosa nauli, wanataka hela sio ada, sio na matatizo, sio na shida. Ila macheni napiga mimi simu na kwenda kununua. Hapa kwenye hapo kuna cheni kama 4 nimeletewa pale. Kama hizi kubwa ziko 4.
Okay.
Nataka nilipie 2, hapo zile 2 nitalipia kesho.
Okay.
Hapo kwa game ndo kuna nimejaza shingo yote mpaka shingo inaniuma.
Shingo inakuwa nzito hivi.
Sengine mpaka na mezaga panado kwa sababu ya maumivu.
Kwa hiyo Mondi alivyotoka akaja kuazima kama hii.
Kama hii, wewe angalia video zake utakuta kama hii hapa, juu ya kwangu. Kama hii, hivi tunaona mkato huu hapo. Ndio napenda sana Diamond. Unajua Diamond huwa bisho sana mtoto, anataka vitu vizuri. Kama
Lakini akarudisha.
alirudisha sana tu.
Mnawasiliana?
Sema sasa hivi anipokelee simu, anapambe sana. Na sasa hivi sana hela, ananikataa. Ananikataa kinoma. Juzi nilimpiga simu, akasema bwana mimi niache bwana, akasema haya bwana.
Yaishe.
Yaani mshikaji wangu sana, hata Hata kama sema simu yangu mimi zima chaji hapa nikuonyesha namba yake. Na sasa naye sana kicha wangu ule. Hata mimi nikienda pale kwake hapo Wasafi pale. Naambia wala hebu mmeteni nani aje hapo nimsalimie dogo. Wanamtoa nje naongea naye pale. Anarudi ndani, bwana poa bwana brother bwana haya bwana mimi niko hivi kidogo. Mshikaji wangu sana mimi.
Nauzia.
Nimekota naye kuni na uta naye moto. Sema yeye kwa sababu kanitangulia mambo yake safi.
Au sio?
Unajua maisha tufanani. Lakini na mimi mwenyewe ningekuwa kama yeye tu. Sema ndio hivyo tena zari.
Of course upo kwenye ngumi. Yeah, na ngumi.
Sasa yeye kwenye mziki, sasa mimi niko kwenye ngumi.
Na ngumi sasa hivi si biashara. Kwa hiyo tunakomaa tu.
Sketi na blouse Tunakomaa sasa je. Mimi baadaye nataka nifungue akademia ya ngumi ya watoto ambao wadogo wadogo sana, ndio niwakuze kuze wengi tu, ndio mpango wangu sasa hivi.
Okay. Vijana wadogo eh. Ndio malengo eh.
Na sasa hivi hapa tushaanzisha timu yetu ya mpira.
Una timu yako ya mpira?
Nayo inaitwa Mabwepande ya kata Magari hapo chini hapo.
Okay.
Timu yetu hapo Mabwepande FC.
Okay.
Mimi ndo rais wa timu, mimi ndo kiongozi wa timu, mimi ndo kila kitu kwenye timu hiyo.
Okay.
Tuna muda si mrefu tunaizindua siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi ndo tunazindua timu. Utaona vumbi hapo utakapowaka.
Sasa au sio?
Sisi tunapiga miguu yote, mpira nini kama kawaida.
Sawa. Na nataka tunamaliza.
Yeah.
Nataka utoe ushauri kwa vijana ambao wanacheza ngumi, vijana wadogo, ngumi wanajua, lakini ule uwezo wa kucheza ngumi wanautumia pengine kuibia watu. Unajua mtu anakuta usiku anakupiga ngumi anakuibia, ule usela ambao sio kitu kizuri. Una lipi la kuwashauri hao vijana ambao wao wanatumia ngumi kuibia raia?
Mimi ushauri wangu, kwa sababu vijana ngumi zina hela sana. Vijana wengi ambao wanafanya vile nilikuwa na wasii waache, wachana na zile biashara, hazina mpango. Sasa maisha yashabadilika, watu sasa hivi wanajielewa na ngumi zina hela. Sasa hivi bondia anakwenda safari moja akaenda Ulaya kwenye kupigana, akirudi ananunua kiwanja, ananunua gari. Sasa huu ni wa nini? Huu hauna mpango. Kwa hiyo nawasihi sana vijana wenzangu. Kwa sababu kama huu sisi tumefanya sisi huu sana, lakini mpaka sasa hivi hatujapata faida yote zaidi ya kunusurika kufa tu, ndio faida yake sasa. Kwa hiyo sasa tumeona tumeshatoka kwenye usela, tushakaba sana watu. Tumeona kukaba kuna issue yote, tumeachana napo, tumeamua kumrudia Mungu na kufanya mazoezi na kufanya kazi zetu za kawaida.
Ndio. Ndio.
Ile yote tumeona kabisa ngumi zina mwamko. Na sisi kipindi kile ngumi kama sasa hivi, mimi sasa hivi niko tajiri.
Ingekuwa mbali sana.
Niko mbali sana. Sema sasa tulipoteza sana muda wetu kwa ajili ya usela. Na hawa vijana ambao wanaochukia sasa hivi, na wasifanye usela, wacheze ngumi kama maisha yao. Na wengi mimi nakutana nao, na wengi huwa wanabadilisha saikolojia, na mtoka katika usela amleta katika maisha kawaida kibinadamu, afanye mazoezi kwa muda, atafute riziki kidogo kidogo, atapata tu. Mungu yupo ishara. Kwa kama yeye kaamua kujiingiza kwenye ngumi na ngumi ndio mchezo wake ambayo ndio elimu yake, basi atatokea kwa ngumi.
Yeah.
Imradi tumia tu iwepo kwa mimi nataka nipigane, basi jitolee kwamba ni bondia. Usije ukasema nenda kupigana au utakupigana tena pale baadaye unafanya mazoezi na kukaba watu. Maisha kusema kweli hakuna sasa hivi, tusiongopeane. Huo usela kizamani sana.
Nafikiri ujumbe umefika, neno zuri kabisa kutoka kwa Mafua, rais wa Knuckles Camp.
Yeah.
Yeah, amefanya mambo hayo zamani, mmemsikiliza, lakini right now ameona hapana, aache, na anafanya vitu vizuri kabisa. Ana mpango wa kufungua academy ya kufundisha ngumi kwa vijana wadogo, lakini pia ana timu yake ya mpira. Jumamosi hapo inazinduliwa tarehe 29 mwezi huu, kuna pambano la Mfaume
Nazinduliwa Yule pambano Oscar Richard, Oscar Richard na Tony Rashid.
na Tony, hebu kidogo waambie mashabiki wa Oscar.
Yeah. Yani kwa hivi pambano ili pambano sisi kama Nako, mimi kama rais wa Nako timu kupitia uongozi wa Lamajaa, Dagi, Ngemba pamoja na Maundu, pamoja na Mfaume mwenyewe. Kiukweli kabisa Oscar Richard tumemwandaa vizuri sana. Sasa Tony Rashid kwa game hii atoki, atafanyaje?
Hata afanyeje?
Sisi kama atafanyeje? Sikaenda South Africa, yeye hata kienda motoni tunampiga huko motoni huko. Yaani tunampiga na tungui. Sio South. Aende hata aende motoni tunampiga. Kwa sababu kama Sebelo ametoka South Africa, kaja Tanzania, Kalamizinga kapigwa ngumi mpaka mwenye kafurahi.
Ikachezea.
Sasa Tony anaenda kufanya nini kule South Africa? Wakati wenzake wa South tunawapiga hapa. Sebelo tumpige kama mfuko. Na Sebelo kamsumbua Tony. Sawa?
Ndio.
Sebelo kamsumbua Tony. Sasa Sebelo tumempiga na Sebelo katoka South Africa. Sasa Tony kuna haja gani kwenda South Africa? Bora sasa angeenda sehemu nyingine za kule kutoka South Africa. Kuna nini kule? Kwa anapoteza nauli tu.
Okay.
Yani hapo nakwambia kazi anayo. Kazi anayo.
Umeweka ahadi kwamba akipigwa Oscar unafanyaje?
Oscar akipigwa Wewe na mabwana hapa tuliokuwepa, nipigeni pale.
Mpaka tukuue.
Yaani nipigeni mpaka mniue Oscar akipigwa. Kwa sababu najua akili za nani za Tony za kufikia barabara, sio za ngumi. Sasa utapiga anampiga vipi? Kwa misingi ipi? Anaanzaje? Kwa lipi? Kwa kitu gani?
Nauzia.
Kutoka wapi?
Nauzia.
Wewe tuko mimi na Majaa, Dagi, Ngemba, Maundu, mimi mwenyewe rais wa Knuckles Camp, huku na Mfaume. Katikati hapa yuko mdogo wetu Oscar Richard. Huyo tena atatoka kwa ngoma gani hapo?
Kwa hiyo Tony ajipange.
Ajipange. Yaani atafurahi na roho yake.
Rais wa Knuckles ameshasema Tony Rashid ajipange. Kwamba anapigwa kama mfuko.
Mfuko. Kama mfuko.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako. Nashukuru sana kwa time yako. Tumeweza kufahamu kidogo ulipotoka mpaka sasa, lakini pia nikupe hongera kwa mchango wako kwenye ngumi.
Ndio. Ndio.
Yeah, tunaona jinsi ambavyo unawanoa vijana kina Mfaume, kina Oscar. Kwa hiyo nafasi yako ni kubwa sana, endelea kukazia hapo hapo.
Mimi ndo zangu hizi. Hizi ndo zangu. Yaani mimi bondia, mimi na mapenzi na mabondia wote. Yaani kuondoa mabondia Knuckles, hata mabondia wa nje. Mimi wale wote kama familia, sio Pialali. Kidunda, tena Kidunda ndo mwanangu kweli kweli.
Mwakinyo.
Mwakinyo sio sana. Mwakinyo sio sana kwa sababu sikuwa mazoea yake vile sana.
Na okay.
Mwana jamaa yule naye itikadi zake kidogo unaona kama ngumu ngumu vile. Mwakinyo kuishi naye kusema kweli mimi kama vile mgumu yule jamaa yule. Mimi hapana bwana. Ile kwa mabondia wengine. Mimi bwana mnyama wangu kabisa namkubali kuondoa watu wa Knuckles. Sema ni Kidunda bwana.
Na Kidunda.
Kidunda anapiga ngumi za shabaha kama ana lenzi vile. Akosei.
Jini Makata.
Jini Makata yule anamkubali kweli kweli mwanangu tena sana. Sasa mimi nasimama kama bondia wote kwenye kona. Kwa sababu gani? Watu wanajua wanajiulizaga kwa nini wewe unapanda mabondia wakati mabondia sio timu yake? Wanajipa maswali kwa sababu gani? Mimi sasa nakupasili wewe. Wale mabondia mimi wananijua. Mimi kaka yao. Mimi familia. Alafu mimi nawakubali, alafu mimi nawapenda.
Okay.
Na ndio maana kuwa nao karibu. Mimi sio bondia tu, mimi mwana michezo yote, hata mchezaji mpira, mchezaji karate. Yaani mimi ni mtu wa mchezo, mimi ni hamasa, mimi hamasa michezo.
Mtu wa michezo.
Yaani jitu la hamasa. Yaani mimi kama ibilisi, mimi ndio ibilisi wa ngumi sasa. Yaani mimi shetani, mimi ndio shetani wa ngumi sasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kokote ninapokaa, hata kama bondia yuko sehemu kakaa, yaani mimi nikipita anasikia harufu yangu. Anajua kuna jamaa kapita hapa. Harufu tu anajua kuna jamaa kapita, jamaa ngumi ngumi hapa. Kuna ndio maana kuna sometime hata bondia yote akipigana anakuwa naye yeyote. Na sichagui kwamba huyu ana shida gani, huyu ana matatizo gani, huyu sikafanya nini, mimi yote familia. Kwa sababu mimi chakua chizi ngumi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi mwenda wazimu ngumi.
Sawa, tarehe 29 mwezi huu tukashuhudia pambano nzuri kabisa Oscar na Tony Rashid. Tuone nani ambaye ataibuka mshindi. Rais hapa amesema Oscar anashinda. Kwa hiyo tutasubiria kuweza kuona kile ambacho kama Knuckles Camp wamekiandaa kwa kijana wao. Tuseme asante kwa kuwa na sisi. Tumekuwa na mastori mengi sana hapa na Mafua. Wengi mnamuona tu ulingoni pale akiwa na mabondia, lakini leo kupitia SnS kwa mara ya kwanza kabisa umeweza kumfahamu alipotoka, michakato yake, matukio ni mengi sana ambayo ameyafanya. Moja kubwa ambalo pia amenisurprise, anasema alimkosa kosa kumuibia ama kumkaba Diamond wakati huo ni Nasibu alipokuwa mdogo. Kwa hiyo unaona kabisa ni vitu vingi ambavyo amepitia. Asante kwa kuwa na sisi. Karibu.